Wangu, jamani, umeamka saa ngapi? Alafu unaenda wapi?
Oh, mpenzi, unajua nilikuona umelala. Nikaona acha nisikusumbue. Naenda kazini mpenzi wangu. Si unajua tena waifu.
Kazini mme wangu? Mi sinajua una likizo. Tumeoana tu juzi mme wangu, umeshaanza kwenda kazini jamani.
Oh, ni kweli mke wangu na likizo ila bosi wangu amenipigia simu na ni muhimu sana. Kwa hiyo lazima niende.
Lakini mme wangu, mi hata nilikuwa sijamalizana na we bado. Bado nina hamu na we mme wangu jamani. Sasa unaniachaje hivi?
Oh, nakuelewa mama. Lakini ndo kazi. Kwa hiyo inabidi niwahi kazini. Nitarudi soon. Usijali mama.
Sawa basi, uwahi kurudi. Karibu mme wangu.
Oh, asante sana mke wangu. Nyumba inanukia. Yaani unaonekana umepika chakula kitamu sana leo.
Yote kwa ajili yako. Utaanza kula kwanza ndo uoge au utakula kwanza?
Oh, nimechoka waifu. Nikipendelea kwanza nikaoge afu nipumzike kidogo.
Sawa. Jamani, ndoa ngumu hizi. Yaani mwanaume anashindwa kunielewa kabisa ninachokitaka. Mpaka naanza kumkumbuka Hasani wangu. Alo Hasani. Ulikuwa unasemaje? Maana nilikata simu mume wangu aliingia. Ulikuwa unasemaje? Bado unanipenda? Mimi si nishakwambia nimeolewa. Acha zako bwana. Acha mambo yako ujue Hasani. Afu mimi sipendi. Ndo nini kumwambia Jeni vile? Mimi sipendi ujue mimi mke wa mtu. Acha bwana. Aya bye bwana, sikia mume wangu anakuja. Mume, umeshapumzika? Naona umeamka.
Ndiyo, nimepumzika kidogo ila nilichoka sana waifu. Yaani mambo ya kazi haya, yani mgongo unaniuma sana yani. Vipi? Ulikuwa unasikia kama unaongea na simu, unaongea na nani?
Hamna bwana, nilikuwa naongea na dada yangu yule wa Morogoro. Ananichekesha huyo. Ah, anakusalimia. Aya basi mume wangu, twende nikakuandalie chakula. Si unajua tena